Sema la ilaha illallah, la ilaha illallah. Na sasa nataka nikuleteni majini wote ni mashauzi, wanaringa na mikono, wanaitwa kina Maimuna. Watakuja hapa na mdomo, wanakuja na linga na mikono wanachukua namna hii. Majini hao wako hapa, na waita hivi sasa majini yao chini. Nataka niwaite majini hao ni malinga, kazi yao ni kulinga, wanalinga kwelikweli majini hao. Watakuja hapa na kulisherehekea na mashauzi. Huyo wa kwanza afika hapa anaanza kulisherehekea sherehekea. Maimuna, popote uliko, jini Maimuna, fanya haraka leo, hebu njoo nione maringo yako jini Maimuna. Hakika siku ya leo ulijificha muda mrefu katika mwili wa wanadamu. Angalia huyo anakuja jini Maimuna na maringo yake, akija hapa anadeka namna hiyo, analinga namna hiyo. Leo ni siku yao, hakuna jini leo atasalia hapa. Ili siku ya leo nitafurahi vizuri. Huyo angalia anavyolinga, mwangalie jini Maimuna anavyolinga, anakuja analinga kwa mashauzi kabisa siku ya leo. Ndio unaweza ukashangaa mtu analinga kuja na jini Maimuna. Angalia jini Maimuna namna anavyolinga na mabonde, analinga na mashauzi mengi. Leo ndio siku yao haya mwisho, analinga jini Maimuna. Mwingine huyo jini Maimuna, na sasa nakuita wewe Maimuna, popote uliko njoo siku ya leo. Hakuna leo tena sababu ya wewe jini kwenda katika mwili wa mwanadamu. Unakwenda wapi? Unamtisha? Kaa hapa, mafuta yako kule. Siku ya leo hakuna leo tena sababu ya kuishi katika mwili wa mwanadamu. Sema la ilaha illallah, alafu mtu akose mafuta haya. Sema la ilaha illallah. Kaeni chini kuonyesheni muujiza mkubwa sana. Kaa chini hapo hapo ulipo, nataka uone muujiza mkubwa sana wa mafuta haya. Shusha mkono bwana. Kaa chini kuonyeshe muujiza wa mafuta haya. Wewe hujaona mambo, sasa nataka nikuonyeshe mambo. Kaa chini, kaa chini, mwangalie Maimuna yule mdogo mdogo analinga kwenye mwili wa mtoto. Hebu mnyanyue kidogo, mlete hapa. Hichi kijini kidogo dogo leo kina habari ya kuweza kuniambia. Hakuna leo tena jini ya kusalia hapa, na leo nitawatoa mpaka wale majini wanawatoa watu usiku, wanakwenda kuwaangusha. Leo nitawatoa hapa majini wa kichawi. Ni kinywa cha tatu, jini wa kichawi. Hakika sasa ni wakati wa majini wote wa kichawi kuja hapa mbele. Nyinyi majini mnatumia na wachawi, na sasa ni wakati wa majini wote wa kichawi. Ewe Cheketu, ewe Cheketu, popote uliko, hakika siku ya leo ni siku yako ya kufika hapa. Semeni la ilaha illallah. Mlete huyo Cheketu hapa, ni jini ambaye wachawi wanamtumia. Sasa nataka mafuta haya kwa nguvu yake, kwa idhini ya Allah, nataka majini Cheketu yaoneke. Utaona sasa majini Cheketu yanakuja sasa kwenye majini Cheketu. Hawa ni majini ambao watu wanawatumia usiku kwenda kuwaangusha na kuchukua sura za watu kuwafanyia
Sana Rais, mpaka muda huu tupo hapa ni kwa sababu ya amani ya nchi yetu. Mwenyezi Mungu ajalie amani iliyopo izidi kudumu, semeni inshallah. Inshallah. Amani itawale, semeni amin. Amjalie kheri na baraka rais wetu na waziri na makamu wake na viongozi wote ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini, viongozi wa serikali ya wilaya hii, ya kata hii, ya kitongoji hiki. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, wajumbe, watendaji, wenyekiti na usalama wote. Mwenyezi Mungu awape afya njema maaskari wanaolinda amani, wanaolinda usalama wetu, na madaktari wote waliokuwa mahospitalini, juhudi wanazozifanya kwa wagonjwa wetu, Allah zikubali, awape isha na sharafu ya kuweza kuja kazini kila siku. Kila anayekuja kwa shari katika nchi yetu, kila anayesema vibaya mama yetu, basi Mwenyezi Mungu wewe ni alimul ghaibi wa shahada. Mabodaboda wa hapa Rabbi, kabla ya kuingia asubuhi, wale mabodaboda wanaowaroga wenzao, wanawatumikisha wenzao, Rabbi, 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 na kuomba asubuhi kabla ya kucha hawa watu wadhihirike tena, amin. Na wanga wote wanaowanga leo salamu wazipate kuwa nimekuja. Makosa usoni mwako mara mbili, naomba unisikilize.